Mheshimiwa Deus Clement Sangu atafuatiwa na Mheshimiwa Aeshi Hilary. Mheshimiwa Exaud Kigahe ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba kwanza ni admit jambo moja ambalo linaleta masikitiko. Wakulima wa mahindi wamekuwa wakipitia misukosuko mikubwa sana. Mwezi wa 5 na wa 6 huu ambao upo mwanzoni walikuwa bei imefika 80 90 laki moja. Ghafla tu ni kama ni serikali hawakuwepo, hawakujua kwamba kutakuwa jambo hili. Ghafla bei zilivyokuwa hapo ndo na impose mambo mengi yanayojitokeza, documentation na nini. Na hii imekuwa ni tendency kwa wakulima wa zao la mahindi. Yaani kila mwaka kuna jambo, na kuna mtu mmoja anajaribu kuadmit kwamba ule mchakato ni rahisi na nini. Ungekuwa rahisi, ungesababisha wanunuzi waje kirahisi. Na hii inatokana kwa sababu hamna competition. Jana Mheshimiwa Waziri umesema kwamba bei elekezi ni 800. Bei mahindi sio kama mafuta unaopanga bei elekezi. Bei ya mahindi inakuwa determined na competition, kwa maana demand na supply. Kwa nini imeshuka? Ni kwa sababu demand ya mahindi iko supply yake ni kubwa, demand imepungua, wanunuzi hawapo. Kwa hiyo tuache soko huru. NFRA najua watanunua, lakini hawawezi wakanunua mahindi hata baadaye. Najua saizi hawanunui, hata wakija hawana uwezo wa kununua mahindi yote. Turuhusu competition, wafanyabiashara wanunue. Na hizi restriction tunakubaliana jambo lilokuja nalo serikali, muailishe mpaka mwakani, mjipange kwa mwaka huu. Tuachieni amani kwa wakulima wauze, nao wanataka wainue uchumi wao. Kwa hiyo niombe tu Mheshimiwa Bashe, tuailishe jambo hilo kwa sasa, restriction hizo. Kama tunaendelea na namna inavyoenda hivi, tunaenda kumuumiza mkulima wa mahindi.
Haya, asante sana. Mheshimiwa